Miongoni mwa wakazi wa jiji la Mbeya kwa jiji hilo haliwezi kujengwa majengo yenye urefu wa zaidi ya ghorofa tatu kwa kuhofia tetemeko la ardhi imeanza kutoweka kutokana na kasi ya majengo marefu zaidi yanayoendelea kujengwa. Mbeya ni miongoni mwa mikoa kadhaa hapa nchini inayopitiwa na bonde la Ufa, hivyo kwa miaka mingi wananchi walijengewa hofu ya kufanya mabadiliko katika sekta ya miundombinu kwa kuhofia hali hiyo. Lakini kadri siku zinavyosonga mbele ndivyo mabadiliko yanazidi kutokea, ambapo majengo marefu yenye urefu wa ghorofa 8 hadi 9 yanajengwa katikati ya jiji kinyume na ilivyokuwa hapo zamani. Tupate taarifa zaidi.
Jina la Mbeya limetokana neno la Kisafwa Ibea, ambayo maana yake ni chumvi, kwani kwa miaka mingi wafanyabiashara walikuwa wakifika mahali hapo kubadilishana mazao yao kwa chumvi.
Mbeya sio jina halisi la huu mji. Neno Mbeya linatokana na lugha ya Kisafwa, manake Ibea, na ile Ibea maana yake kwa Kisafwa ni chumvi.
Mji wa kisasa wa Mbeya ulianzishwa na wakoloni wa Kiingereza mnamo mwaka 1927 na mitaa kupewa majina ambayo hadi leo hii inafahamika. Mitaa hiyo ni kama vile Uhindini, Uzunguni na Majengo. Ukiwauliza wenyeji wa jiji hili kwa nini walilazimika kujenga nyumba zenye ghorofa tatu na si zaidi ya hapo, daima watakwambia ni kwa sababu ya bonde la Ufa.
Tuliambiwa kwamba eneo hili lina asili ya tetemeko. Kwa hiyo uwezekano wa majengo kuweza kwenda zaidi ya ghorofa tatu ilionekana kwamba haiwezekani.
Mimi nazungumzia tu kama vile wenyewe walivyotuambia kuwa haiwezekani kujenga haya majumba ya ghorofa sababu kuna miamba. Lakini kwa sasa naona labda ni maendeleo ya nchi yetu, inaweza kuwa hakuna tena hilo tetemeko.
Kura Mayuma ni rais wa chama cha wakandarasi wazawa nchini ambaye anabainisha kuwa hakuna ripoti yoyote iliyowahi kuonyesha kuwa jiji la Mbeya halistahili kujengwa majengo marefu eti kwa sababu ya bonde la Ufa.
Kuna nchi za wenzetu kula ambako kuna matetemeko makubwa lakini wanajenga. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni uvumi tu, na sisi tunasema inawezekana ilikuwa ni uvumi kwa sababu aidha watu waliona uchumi ni mdogo kwa hali ya Mbeya nyanda za juu kusini. Hicho ni kisingizio tu ambacho labda mtu mmoja aliamua kuvumisha aidha kisiasa au kwa namna yote, lakini kitaaluma hakuna proof ambayo imekuja kuwa proved kwamba nyanda za juu kusini hazitaki ghorofa ndefu.
Ni jukumu la mamlaka husika kutumia mwanya huu kuwataka wawekezaji kujitokeza ili kuwekeza katika sekta ya ujenzi na hatimaye kulifanya jiji la Mbeya kuwa na hadhi ya kimataifa katika uonekano wake. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.